Nipende kushukuru Mungu kwa ajili ya mwaka 2021 umekwisha na unaisha kwa kishindo. Jina la Mungu litukuzwe sana. Na nikupongeze kwa yote makubwa uliofanya. Mtangulize tena Mungu 2022 kwa neema yake. Kama ulishindwa kufanya jambo, usikate tamaa, bado Mungu yuko kwa ajili yako na Mungu atakupigania. Tunapoingia 2022, ninakuomba ya kwamba fanya yafuatayo. Jambo la kwanza, muamini Mungu zaidi ya jana juzi. Mweke Mungu namba moja. Mimi naamini ya kwamba Mungu ni kila kitu, ndiye anaweza kabariki, ndiye anaweza kufanya kitu chochote kile ambacho unataka kukifanya, mtangulize Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la pili, weka malengo ya juu. Huenda ya kwamba ulifanikiwa mwaka huu au hukufanikiwa. Sasa mwaka huu 2022 weka malengo ya juu. Fikiri juu, aim high. Unapoweka malengo ya juu, Mungu atafungua baraka zake. Lakini jambo lingine, unaweza jitahidi kufanya kazi kwa bidii. Watu wengi walikata tamaa, huenda mwaka uliopita na umekata tamaa, anza kufanya kazi kwa bidii. Kama ni mashamba, lima kwa bidii. Biashara, fanya kwa bidii. Chochote kile Mungu atakachokifanya, atakachokupatia kifanye kwa bidii. Kama ni randa, piga randa kwa bidii. Hakikisha kwamba mambo yote unafanya kwa bidii. Lakini vile vile weka njozi kubwa. Na hasa niwaambie vijana watakuwa wanisikiliza ya kwamba weka njozi kubwa, usikubali vinjozi vidogo vidogo. Mwambie Mungu ya kwamba nataka mwaka 2022 nipeleke mahali pengine ambapo nataka kwenda. Lakini vile vile tumia fedha yako vizuri. Ukipata 1000 itunze vizuri. Fikiri kuwekeza. Wengi wanapopata hela kidogo wanaanza kula mandazi, wanafanya hivi, nunua vocha na hivi. Hapana, fedha kidogo unayopata mwambie Mungu nisaidie hii fedha niitunze, nifanye jambo fulani, kwa sababu wewe una malengo, wewe una njozi pana. Tunza fedha yako vizuri. Wengi wanashindwa kupata baraka za Mungu kwa sababu fedha hawezi kuitumia vizuri. Tunaita financial management. Hakikisha unatumia fedha yako vizuri. Ukitumia fedha yako vizuri, unaweza kupeleka watoto shule, unaweza ukajenga, unaweza kununua gari, unaweza ukafanya chochote. Kwa hiyo fedha yako itumie vizuri, na ili utumie vizuri, toa zaka na sadaka, nyingine familia, nyingine wekeza. Wekeza kwa kila jambo, lakini usisahau kuwekeza katika ardhi. Nunua ardhi, wekeza katika viwanja, katika mashamba na katika vitu ambavyo vina maana. Lakini ya mwisho kabisa, hakikisha ya kwamba unatunza afya yako vizuri, mawazo yako yanakuwa wazi. Hakikisha unatengeneza networking na watu, na unakuwa karibu na watu. Ninaamini ya kwamba utabarikiwa na ukimtanguliza Mwenyezi Mungu. Nikutakie heri na baraka ya mwaka mpya. Karibu mwaka 2022.